Mgeni rasmi, hili ni gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili ya Police Family Day likiongozwa na afisa mmoja, wakaguzi wawili, askari wa vyeo mbalimbali 51. Lipo tayari kwa kulikagua. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wito ambao ninautoa kwa Wanasingida ni kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na watendaji wote wa jeshi la polisi. Tuwape ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa aina yoyote. Uhalifu wowote unaondoa amani katika jamii, unaondoa upendo, unaondoa undugu ambao tumeuzoea. Kwa hiyo tunapokutana na jeshi la polisi, kwanza tuambie taarifa sahihi na tujitolee kuambia taarifa bila kushurutishwa. Lakini tuwe waumini bora wa kufuata sheria na taratibu ili kupunguza mzigo kwa jeshi letu la polisi. Tunapokuwa tunatenda matendo bora, basi na mzigo wa kazi unapungua kwa jeshi letu la polisi. Mimi ni muumini wa hilo kwa sababu natambua pamoja na kwamba jeshi la polisi linatulinda, lakini na sisi kama jamii tuna wajibu wa kulinda vijana wetu wanaofanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Na moja ya usalama wao ni makazi salama. Na nikuhakikishie kama mkoa bado tunakuja na mpango mkakati wa kushirikiana na wadau kuhakikisha tunajenga nyumba za askari wetu wa jeshi la polisi kwa haraka ili waweze kupata makazi bora, makazi salama kulingana na kazi ambao wanaofanya. Siku ya leo sote tuko kusherekea siku ya familia ya jeshi la polisi. Lakini mtu anaweza akauliza kwa nini tunasherekea? Hawa ni wenzetu, wako kisheria, wanapatikana kabisa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 147 sura ya 9. Ndugu zetu hawa wanafanya kazi usiku na mchana, wanafanya kazi bila kuchoka kuhakikisha sisi tuko salama. Kwa hiyo ni jeshi ambalo liko kihalali katika taifa letu, lakini tunatambua mchango mkubwa wa kazi ambazo wanafanya ili wapate angalau pumziko zuri, waweze kuungana na jamii inayowazunguka. Ndio maana tumekuwa na siku kama hii ya leo. Wakikaa moja kwa moja tu wanafanya kazi, matokeo yake huku kwenye jamii watakuwa wamepoteza ndugu, wamepoteza marafiki, na mwisho wa siku tutawaongezea stress. Kwa hiyo siku kama ya leo tunaungana nao ili angalau kuwapa pumziko la ile kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya kwa taifa letu na hususani katika mkoa wetu. Wajibu wao ni mkubwa kama unavyojielekeza kwenye katiba na kanuni mbalimbali zilizounda jeshi la polisi, ni kuhakikisha kwamba wakati wote kunakuwa na usalama, kunakuwa na utulivu na kuhakikisha kwamba raia wako salama na mali zao ziko salama. Lakini ndugu zetu hawa wameendelea kufanya kazi kwa moyo, wamejitoa kweli kweli, wanafanya kazi zao kizalendo kweli kweli, lakini wanafanya kazi zao kwa ujasiri mkubwa. Na wote mmeweza kuona kupitia maonyesho machache tu yaliokuwa yanapita hapa mbele. Kama kweli unahitaji kujifunza, utakuwa umejifunza kwamba jeshi la polisi linafanyaje kazi zake. Lakini hata vitabu vya Mwenyezi Mungu pia vimetambua kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Wamebarikiwa wanaolinda amani na wataitwa wana wa Mungu. Sasa si tujiulize, anayelinda amani ya kila siku ya sisi sote ni nani? Ni ndugu zetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza, niendelee kuwatia moyo na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuunga mkono juhudi zote ambazo mnafanya. Lakini wakati nikipita pia kwenye mabanda nilipokea taarifa, na zile taarifa zilisema kazi, mafanikio na changamoto. Kazi ni wajibu, mafanikio ni matokeo ya kazi, changamoto ni wajibu wangu mimi na wenzangu wote wanaonisaidia kazi. Na bahati nzuri tuko hapa vizuri. Niseme tumezipokea, tutaendelea kuzitatua ili muendelee kufanya kazi iliyotukuka katika jamii yetu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP kwa kuona kwamba tunahitaji kuwa na siku hii, siku ambayo raia, wananchi wa kawaida wanakaa karibu na polisi, wanaimba pamoja, wanacheza pamoja, wanabadilishana mawazo pamoja. Ni siku njema sana, na naamini kwa sababu wenzetu, ndugu zetu hawa saa zote wako kazini, hata hapa watakuwa wamegundua mambo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua. Jeshi la Polisi oye!